Yes, bana, mambo vipi? Huyu hapa ni West Lock City, so many people call me Drama Boy. Kama kawa kama dawa, so usisahau kusubscribe na kucomment na kushare kwenye channel ya West TV Pro. Yes, bana, siku ya leo nimebidi nikuletee uchambuzi tu mdogo wa uwanja wa ndege ulioko mkoani Geita. Najua kuwa kuna wanasiasa wengi sana wanakuwa wanazungumzia kuhusiana na ujenzi huu, wanasema kwamba mkoa huo hauna uhitaji wa uwanja wa ndege na barabara nzuri kwa sababu hautengenezi mapato kwenye taifa. Ukiacha hivyo, kuna baadhi ya wasomi wanakuwa pia wanasema kwamba ule uwanja haukustahili, kwamba Mheshimiwa Rais amejitengenezea tu yeye mwenyewe kwa utashi wake, akihitaji kwamba siku za Christmas na mwaka mpya aweze kwenda nyumbani kwake kusherehekea sikukuu akienda kwa usafiri wa ndege. Ukiacha hivyo, pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuta hawafuatilii kwamba mkoa wa Geita ni mkoa ambao unazalisha nini, watu wake wana vitega uchumi gani na wana mchango gani kwenye pato la taifa. Naelewa. Kwa hiyo bado sana watu wanashindwa kwa kupata uelewa, lakini kwa mimi ambavyo nimefikiria, nimebidi nikuletee tu kile ambacho nimekifuatilia nikakigundua, nikuletee mtazamaji wangu wa West TV Pro. Kwanza kabisa, moja, mkoa wa Geita ni mkoa ambao vitega uchumi vyake kwanza ni uvuvi, ufugaji, kilimo na madini. Mkoa wa Geita ni mkoa ambao umezungukwa na Ziwa Victoria. Tunajua kuwa watu ambao wamekaa pembezoni mwa Ziwa Victoria huwa ni wavuvi. Kwa hiyo mkoa huu unavua samaki na samaki zake pamoja na dagaa hupenda kuziuza katika soko kuu la Mwaloni, soko kuu la uvuvi Mwaloni ambalo linapatikana jijini Mwanza. Na pia ni wafugaji ambao wanafuga ng'ombe. Nakumbuka kwamba hizi ng'ombe sometime hizi ng'ombe huwa wale wanunuzi wanakuja na nini? Wanakuja na ndege kuja kununua ng'ombe then kusafirisha. Tunajua kwamba Tanzania tunauza sana ng'ombe kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa watu ambao, kwa wakazi wa Dar es Salaam huwa watakuwa mashahidi katika hili, kwa sababu kama ile njia ya Gongo la Mboto, lakini pia ukiacha hivyo Morogoro Road, huwa kuna magari mengi sana ambayo yanatoa ng'ombe mikoani yanaenda kupeleka bandarini kwa ajili ya kusafirishwa ng'ombe hao. Pia ukiacha hivyo kuna kilimo. Tunajua kwamba kilimo kuna mazao ya biashara ambayo huwa yanasafirishwa kwa ndege. Kwa hiyo kuna ulazima wao watu kuwa na uwanja wa ndege. Na ukiacha hivyo kuna hawa wanunuzi ambao watakuja kukagua shamba, unaelewa? Watakuja kukagua shamba, kuangalia ardhi ilivyo na kukutana na wale wakulima. Kwa hawa watu huwa hawaendi na gari, wanaenda na ndege. Na la hasha, kama walikuwa wapandi ndege basi walikuwa hawana option nyingine ya kwenda katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo bado kabisa huu mkoa ulikuwa una ulazima wa kupata uwanja wa ndege. Na ukiacha hivyo, kitu kikubwa kabisa, kitega uchumi kikubwa ambacho kinapatikana katika mkoa wa Geita Katoro ni madini ya dhahabu. Naweza nikakuletea takwimu tu kidogo tu ya mgodi mmoja ambao ni GGM. Huu ni mgodi mkubwa sana kwa East Africa, ni wa kwanza, lakini barani Afrika ni mgodi wa tatu kwa ukubwa. Hivyo kama kunakuwa kuna migodi mikubwa kama hii, kweli hakuna sababu ya kuwajengea uwanja wa ndege pamoja na miundombinu mizuri. Kwa hiyo inabidi Watanzania tu tunafuatilia mambo au vipi? Kwanza kabisa mgodi wa GGM umetoa ajira zaidi ya 9,000 na mgodi huu umelipa shilingi milioni 296 kama mafao kwa wafanyakazi kwa mwaka mmoja. Lakini pia ukiacha hivyo, huu mgodi umelipa bilioni 290.0 malipo kama ya kodi kwa mwaka mmoja. Sasa hapo unaweza ukafikiria kwamba bilioni 290 hii inakuta unatoa mgodi mmoja tu kwa mwaka mmoja bilioni 290. Tukifuatilia, ukiangalia hata kwamba labda let's say tuseme kwamba ukiangalia Airtel labda nani, makampuni haya yanayokuwa yanatoa hisa kwa serikali.
Unakuta yanatoa kwa mwaka labda bilioni kadhaa ikijitahidi sana, ambao unaweza ukafikiria. Na ukiacha hivyo pia huu mkoa wa Geita una migodi takribani 5. Ukiacha GGM huu mmoja tu unatoa 290, hii mingine mitano inatoa ngapi? Na pia ukiacha hivyo pia kuna wafugaji na kuna wakulima, unaona hawa wanachangia pato gani kwenye serikali? Ina maana mkoa wa Geita unaweza kuwa unatengeneza takriban kama trilioni 1 na point something kwa mwaka. Unaona, kwa hawa watu wana ulazima wa kuwa na uwanja wa ndege pamoja na miundombinu wezeshi. Lakini ukiacha hivyo, tunajua kwamba watu wanaofanya biashara za madini ni watu wenye fedha, na pia watu hawa huwa wanapenda starehe, wanapenda kufurahia, na mkoa wa Geita hauna miundombinu wezeshi ya hawa watu kufurahia. Kwa hiyo wanajikuta kwamba inabidi waelekee mkoa wa Mwanza, unaelewa, waende mkoa wa Mwanza kwenda kusherehekea kile wanachokuwa nakipata, kujipongeza, na halikadhalika wengine wanaenda katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu vitu wanavyovihitaji havipatikani katika mkoa nini, mkoa wa Geita. Kwa hiyo kule wanaenda kwa ajili ya kutafuta tu na zeni kuondoka. Na kikawaida, ili mradi tuweze kuikuza Tanzania, inabidi tutengeneze mikoa mingi sana mikubwa ambayo itakuwa na vitega uchumi vikubwa. Kwa hiyo kwa uwanja wa ndege wa Katoro, mimi nafikiri ni sahihi kabisa, na wewe unaweza ukafuatilia na unaweza ukacomment hapo chini kuhusiana na swala hili. Huyu hapa ni West Lock City, so many people call me Drama Boy. Kama kawa, nafikiri tuendelee ku stay tuned na usisahau kusubscribe rafiki yangu na kushare, au vipi? Yes, bye bye.
I just want it. Can't you see myself?